Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati Dar es Salaam Young Africans ikiwa imepata pigo kwa kuondokewa na mzee maarufu kabisa, Mzee Akilimali, ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa baraza la wazee. Mchezaji mkongwe wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, Mrisho Khalfan Ngassa, jana aliweza kuzua hofu kubwa kupitia mtandao wa Instagram baada ya kuandika maneno ambayo yaliweza kuwachanganya mashabiki wengi. Ngassa aliandika maneno ambayo yaliweza kuwachanganya mashabiki na kuwafanya kutafakari sana juu ya kauli yake, ambapo wengi walionekana kuamini kuwa anaondoka na wengine wakiwa hawaelewi kama anabaki ama namna gani. Mrisho Khalfan Ngassa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kuwa ukila na kipofu usimshike mkono, always next time tutaonana tena Mungu akipenda. Hicho ndicho alichokiandika Mrisho Khalfan Ngassa, na hii inakuja baada ya baadhi ya wachezaji kuwa wanaomba kuvunja mikataba na klabu hiyo ya wana wa Jangwani kufuatia kuwa na hali ambayo si nzuri sana katika upande wa uchumi. Basi wewe una maoni gani, wewe mdau wa soka, juu ya hicho ambacho ameweza kukiposti Mrisho Khalfan Ngassa? Basi dondosha komenti yako hapo chini katika comment section tuweze kwenda pamoja kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii na makala mbalimbali. Basi usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.